Kwa upande wako labda ushawahi kumshauri kama Ibraah mdogo wako, unatokaje kwenye lebo ambayo inakupa umaarufu zaidi? Ushawahi kuzungumza naye chochote kitu?
Hapana. Sijawahi kuzungumza na yeah.
Lakini ukipata nafasi utamwambia kitu gani?
Yeah, nikipata nafasi cha kumshauri Ibraah, kwanza Ibraah ni msanii mzuri. Anajua anachokifanya, umeona, na ana uwezo mkubwa pia katika industry ya muziki. Anaimba vizuri, anaandika pia vizuri. Kwa hiyo mimi cha kumshauri ni kwamba yeye aendelee tu na maisha yake, ajue kujitafuta, kikubwa tu aandike mistari mizuri, atafute video nzuri za kufanya, basi anaondoka.
Watu wanasema kwamba labda ataenda WCB.
Sio mbaya, kwa sababu wanasema siku zote riziki ni mafungu saba, umeelewa? Kwa hiyo mi naamini ukiwa mchapakazi mzuri na unamwamini Mwenyezi Mungu, unaweza ukafanikiwa sehemu yoyote ile, haijalishi iwe na matatizo gani, lakini ukiwa tu na trust ya Mungu na unafanya bidii katika kitu ambacho unakiamini, kwa hiyo kutoboa ni 100%. Umeelewa? Kwa sababu hata WCB ni kampuni nzuri. Obvious, tunaona. Obvious, mimi binafsi nampenda Nasibu. Yani
Ilikuwaje ukawa shabiki wa Ibraah? Na unampenda Nasibu? Unajua unachanganya mambo hapo, lebo ziko mbili na zina upinzani mkali.
yeah, of course, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye anafanya vizuri, umenelewa? Nasibu anani-inspire, umenelewa? Ni mtu ambaye ametoka maisha fulani ambaye amehaso sana, umenelewa? Kwa hiyo anani-inspire sana. Nampenda sana, napenda anachokifanya. Kwa hiyo hata Ibraah pia, Ibraah nampenda kwa sababu mimi naangaliaga mtu ambaye anajituma siku zote. Kwa hiyo Ibraah ni kijana mdogo, anajitahidi, anafanya vizuri, umeelewa? Anahitaji pia support, umeelewa? Kwa sababu wanamuziki wachanga wanahitaji sana support kwa hao wanamuziki wakubwa, umeelewa? Wanatamani, kuna muda unashindwa kufikisha ujumbe, lakini una wish kama wao wanakuwa wanatakiwa pia wajiongeze, yani wao wanajiongeze kwamba okay, si tumeshavuka hapa, lakini tunahitaji kuwachukua na wenzetu, wana wenyewe wafike si tulipofika. Umeelewa? Let's say hata ukiangalia Ulaya kule, katika marappers hawa tunaona watu kabisa kama marappers wakubwa wakina, let's say wakina Kendrick Lamar, I love Kendrick Lamar a lot. Umeona wakina Meek Mill, wakina Lord nani Rodrichi, wakina DaBaby, umeona.
Wakike watake kina Caesar.
So wakina SZA, obvious SZA naye yuko vizuri, I love her SZA, umeona. Kwa hiyo wenzetu kule wana umoja, wanasaidizana, yani hawezi kukubali kwamba mimi nishafika level hii afu mwenzangu asifike, no, wana unity. Na ndio kitu ambacho kinawafanya soko lao linakuwa siku zote. Yes, wana umoja hapo, wana love.
Kwa hiyo alichokifanya Harmonize ni amekosea sana Ibraah kumlipisha bilioni 1.
Obvious, hapo sasa sijui naliweka vipi, lakini katika kulipishwa huko, mlipishaji pia na yeye anakuwa anaangalia binafsi kwake kwamba amefanya nini paka, yes, paka kukunyanyua wewe kuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu I don't know behind the scene. Ehe, paka amelipishwa yeye, kuna vitu gani ambavyo mimi wewe wa Tanzania hatujui kwa nini Harmonize kamlipisha hivyo.
Ibraah anasema hajamkosea kitu chochote bwana Konde. Let's say ni kwa wewe imekukuta wewe ndo vaa uhusika, vaa kiatu cha Ibraah, hizo bilioni 1 ulikuwa unaona ni haki kwa muziki wako ambao umefanya kulipa kwenye ile lebo?
Actually sio haki. Ya, sio haki kwa bilioni 1, na kwa tukiangalia kazi anazofanya Ibraah, a deserve kulipa hiyo milioni 1. Umeelewa?
Yani it's a lot of money. Unajua kutaja B kwa sasa hivi ni hela nyingi sana.
Ushavuka vishilingi VM vya
Ushavuka vishilingi, VM, kila kitu. Kwa hiyo it's a lot of money ambayo Ibra hawezi ku afford kulipa na inamuia vigumu kulipa. Kwa hiyo kwa mimi naona kama Harmonize
Amemkosea.
amemkosea, yani unajua sawa binadamu tunakosea, tunafanya vitu vingi, lakini at the end of the day unajaribu usiangalie sana mabaya, angalia huyu pia alinifanyia kitu gani. Umeelewa? Yani usipende kuangalia sana mabaya, angalia na utu wa mtu pia. Kwamba Ibra alikuwa msanii wangu katika interest yangu, I mean katika nani yangu ameniingizia nini, kwa sababu yule yuko under management ya Harmonize Konde Gang. Kwa hiyo hata Ibra ana vitu vizuri au ana vitu ambavyo ameifanyia Konde Gang, lebo of course ya lebo, ana vitu ambavyo vya msingi ameifanyia lebo, maybe ameingizia pesa ya lebo, umeelewa? Ameifanya izidi ku growing, umeelewa? Kwa hiyo amepeperusha pia lebo ya Konde Gang, umeelewa? Kwa hiyo anapohukumu asijaribu kuangalia tu kwa sababu huyu kanikosea sasa hivi. Harmonize kwa Ibra ni kama baba. Mtoto siku zote akikosea hutakiwi kukata mkono, unauosha, unaendelea na maisha. Kwa hiyo yeye yule ni msanii mwenzie, ukiacha tu msanii, wale ni watu ambao wametoka sehemu moja, unajua. Kwa hiyo ni kama ndugu. Kwa hiyo anatakiwa afikirie, it's a lot of money ile ya kumlipisha, ni hela nyingi sana. Yeah.
Vipi kuhusiana na kitendo cha Ibra kuomba pesa kwa Watanzania, usanii alikuwa nao, star I mean, alafu anaomba hela? It means kuna maisha fake ambayo alikuwa anaishi wakati yupo kwenye hiyo lebo, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Umeacha lebo, umekuja kutuambia juzi jana, leo unaomba kuchangishiwa. It means hakuwa na akiba yoyote, ama ndo Konde amepokonya mfuko wote wa Ibra?
Unajua mpaka ukifikia hiyo situation it means kwamba yani no way out, huna cha kufanya.
Ibra amefilisika.
Anapitia wakati mgumu. Yes, kwa hiyo na siku zote wanasema mficha uchi hazai, eh? Kwa hiyo lazima atafute way ya kujisaidia yeye kama yeye, umeelewa? Kwa hiyo mi nahisi pia hata huko alipofikia kuanza kuomba msaada kwa Watanzania, ana situation ambayo inamkabili ngumu, na hana jinsi ya kuifanya. So kikubwa tu mi nachoweza kumsisitiza Konde Gang, asifikirie mabaya tu,
Fikiria ni mazuri.
asifikirie na mazuri na utu wa Ibra, kwa sababu mi najua wamefanya vitu vingi ambavyo mimi wewe sivijui, hatuvijui pia Watanzania, umeona. Kwa hiyo hichi anachomhukumu kumlipisha na hivyo, najua inafikia stage bifu linazaaga uhasama, eh? Kwa hiyo wasifike huko, wale ni binadamu, umeelewa? Kuna leo na kesho, mauti unampata mtu yoyote sasa hivi, maisha yamebadilika, umeona. Kwa hiyo isifike stage wao wakaja kushindwa kuzikana, kusaidiana, umeelewa? Kwa sababu haya ni maisha ya dunia tu, tunapita. At the end of the day kwamba tukumbuke sisi ni wakina nani, yeah. Kwa hiyo mimi nachomsihi sana Harmonize as my brother, nampenda pia, napenda kazi zake, umeelewa? So ame struggle sana na yeye mpaka kufikia stage alofikia sasa hivi, obviously amehustle, umeelewa? Kwa hiyo na ni mtu ambaye anawaspai vijana wengi. Kwa hiyo mimi nachomuomba wakae chini na Ibra kama wanaume, umeelewa? Tuondoe kazi kama wanaume, kama ndugu, kwa sababu wao wametoka mkoa mmoja, yeah. Kwa hiyo wakae chini wayazungumze, kwenye utofauti wamalize, basi waendelee na yeye, maisha yaendelee. Maisha mafupi, tunakufa, wewe unaona kila siku
Vijana wadogo.
vijana wadogo tunawacha mama zetu, baba zetu, bibi zetu huko. Unakufa mtu na miaka 20, unamwacha bibi ambaye ametimiza miaka 90 bado anaendelea kusurvive. Kwa hiyo sio vizuri, maisha beef beef sio mazuri.
Hasa kwa wasanii pia wasiishi kwa mabifu, kwa sababu wao ni watu ambao wako kwenye interest moja, lazima wasaidiane. Umeona? Wenzetu Ulaya wao unaona kila siku ni watu ambao wanasaidiana, wananyanyuana, umeona, wanapendana, kwa sababu upendo ni kila kitu.